Mwenye macho haambiwi tazama. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wazee ambao tayari kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa wanufaika wa huduma ya usafiri wa mabasi mapya yanayotumia nishati ya umeme hapa Zanzibar. Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani leo imepita mtaa kwa mtaa kuwatafuta wazazi kupitia masheha wao ili nao kwa upande wao wazungumzie ujio wa neema hii ya usafiri wa mabasi mapya. Wazee hao mara baada ya kuonana na maafisa wa mamlaka waliingiwa na shauku kubwa ya kutaka kueleza yao ya moyoni kama hapa wanavyosema.
Anaweza kuondosha mtoto mdogo, ampishe mama, na anaondoka ananipisha. Kwa hivyo usafiri kwa watu wazima pia uko vizuri sasa hivi, hauna tabu kama tena sukuma ngojee. Hawa wanamtizama mtu mzima, wanamuingiza, alafu tena ndo wanaingia na vijana. Kwa hivyo tunampongeza sana Dokta Mwinyi kwa kutuletea maendeleo yetu. Na kama sisi watu wa Chukwani kwa tulilia sana, tulikuwa tuna kilio cha barabara. Tukaambiwa barabara haitengenezwi kwa kuwa unapita uwanja wa ndege. Sasa ule uwanja wa ndege sasa hivi inapita mabasi ya umeme, haikupita ndege tena. Matulilia sana, tukakutengeneza barabara. Unakuja uwanja hapo pa uwanja wa ndege. Sasa ndege zinapita. Kwa hivyo tuko Dubai ya pili sasa hivi.
Niko Dar es Salaam, lakini kutokana na hali ya nchi yetu nilipoondoka na sasa ni tofauti. Maana hivi leo nimetembelea huku mji wa Shakani Chukwani, nimeona maajabu makubwa. Kiongozi wetu mpendwa kaamua kutuletea gari za kuturahisishia mwenendo wananchi wake na wazee kusaidiwa kupatiwa vikadi. Nashukuru, ingawa wengine hatujavipata, lakini wale kushapata wanashukuru, na sisi tunashukuru kupungua vurugu, na tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie umri abuni na ya kubuni ya kuweza kutupeleka mbele.
Nao baadhi ya masheha waliofikiwa na huduma ya usafiri huo wanaelezea faraja yao pamoja na hatua waliofikia katika kuhakikisha wananchi wao waliofikia umri wa miaka 70 wanapata kadi ili wanufaike na huduma hiyo.
Kwa upande wa wazee wamefikiriwa, kwa sababu kwanza kushushiwa nauli, pili wazee wasisumbuke, uzito wote umepewa masheha kuchukua fomu na kuwaorodhesha, baadaye kwenda kuwachukulia kadi na kuja kuwaletea, kwa sababu wazee si watu wa kuhangaika. Kwa hiyo huduma atakuwa anaifuata kwa sheha au sheha mwenyewe atakuwa anawapelekea kadi majumbani kwa wale wazee wa miaka 70. Kwa hiyo yote kuepuka kuwaondoshea usumbufu wa wazee, na hili swala wamelipokea na wamefurahika nalo. Na tunaomba kufanywa maboresho tu zaidi, kwa sababu bado kutokana na population tulionayo bado mabasi yanakuwa kama kidogo katika hizi njia hizi, yanachukua muda kidogo, yani kutoka kuondoka lile basi mpaka kuja jingine muda kidogo unakuwa mrefu, watu wanakuwa na chelewa chelewa. Lakini kila wakiboresha na huduma ikawa inapatikana kwa urahisi kwa kila wakati, itakuwa imesaidia sana.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais mpaka ametuletea jambo hili, kaona changamoto zilizopo katika dunia yetu ama jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu kaondosha kitu kimoja ambacho nilikuwa ni muhimu sana wanafunzi pamoja na wazee, swala zima za nini udhalilishaji ama tunasema unyanyasaji. Maana katika mabasi yetu sisi wazee walikuwa wakidhalilika sana, ama wanafunzi wanaosoma kuanzia KG1 mpaka form 6. Lakini huu mfumo wa kadi umeturahisishia sana jambo letu hili, na sisi tunampongeza na tutaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na sisi tunashukuru sana kwa hii juhudi aliyotuchukua na vile vile kuturahisishia sisi usafiri. Ila changamoto nyingine kubwa nilionayo ya wazee, wazee waliochukuliwa ama kukadishwa makadi kupitia kwa masheha ni wazee wa miaka 70. Kiukweli ni kwamba kitaratibu zetu tunasema katika jamii kwamba uzee unaanzia miaka 60. Na kama uzee unaanzia miaka 60, masheha kama masheha tuna changamoto hiyo, kwa sababu wazee wote wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kuwasajili ili na wao waweze kupata hizo kadi. Kwa sababu mzee mtu akishafika miaka 60 tayari kashakuwa mzee na hawezi zile harakati ama pilika nyingi za kwenda kusokotana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tu ama ombi langu ya kwamba Hata zile fomu tulizojazishwa kwamba tuwajazishwe miaka 70, tuwajazishe na wale ambao wana umri wa miaka kuanzia 60, ili wote wale tuwajumuishe katika kundi la wazee.
Mrakibu wa polisi mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mjini Magharibi Hamis Mwakandoro naye hakusita kueleza ushuhuda wake juu ya malalamiko waliokuwa wakiyapokea hapo awali na kwamba hivi sasa yamepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na uwepo wa usafiri huo.
Mpaka sasa jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa usalama barabarani, watu wa ZATSA, malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, hasa wananchi wa Buyu ambao gari zilikuwa hazifiki mwisho wa stendi. Zile simu ambazo tulikuwa tunapigiwa mara kwa mara, saizi hatuna simu. Sana sana naamini watu wanaendelea kupongeza kwa kuwezesha safari hizo kufanyika, na vile vile ule mtindo ambao watu walikuwa wanasema Wazanzibari hawawezi kukaa stendi, kumbe sio kweli. Wazanzibari wana uwezo wa kukaa stendi, wanakaa stendi na basi zinawachukulia sehemu stendi, hazisimami ovyo ovyo kama ambavyo daladala zingine zilikuwa zinafanya.
Ni vyema wananchi kuenzi na kutunza usafiri huo ili uwe ni urithi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mtumwa Pongwa, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar.